Ushindi wa wawili hawa ulitarajiwa, Joyce Laboso wa Sotik na Beatrice Kones wa Bomet. Ushindi ukatokana na wao kuidhinishwa na chama cha ODM. Lakini kama inavyobainika, ingawa wameshinda na kupata kura nyingi, sio kama ilivyokuwa au ilivyotarajiwa katika ngome hii iliyofahamika kuwa ya wana ODM. Wapinzani wao pia walionekana kupata kura nyingi. Nick Salat wa chama cha Kanu katika eneo la Bomet na Alexander Sitene wa Sotik UDM. Ni ishara umaarufu wa chama cha ODM unadidimia katika eneo hili la South Rift.
Hakuna mtu anajua. Sasa hatizi hatujui, hata vyama hatuelewi.
Kama watu moja.
Ushindi huu unaonekana kama afueni kwa Waziri Mkuu Raila Odinga, lakini mambo bado. Swala la msitu Mau laonekana kuleta bugdha kati ya uhusiano wake na wenyeji wa eneo hili la South Rift.
Wacha vijana watoke mahali walifungwa. Kwa nini? Alituambia tufanye mass action, lakini hakutupatia syllabus ya mass action. Alafu anasahau vijana. Sisi tukisema serikali waachilie watu, hata yeye anasema serikali waache watu. Sasa serikali ni nani? Hata mawaziri hawajui serikali ni nani. Hata waziri mkuu mwenyewe hajui serikali ni nani. Ama namna gani? Anasema serikali waachilie vijana. Sasa serikali ni nani? We are confused. That is why we no longer know even which parties we belong.
Hatuwezi kumlaumu Kibaki kwa mambo ya Mau. Alikuwa amekubali. Huyu supervisor alipoingia akasema watu watoke.
Na hata katika uchaguzi uliopita eneo bunge la Ainamoi, chama cha ODM kilionekana kupata upinzani mkali, lakini waziri wa kilimo William Ruto alikuwa akafanya kampeni na hivyo yeye kuonekana kama suluhisho la wenyeji wa jamii ya Kipsigis. Ushindi wa Joyce Laboso na Beatrice Kones vile vile sasa umeongeza idadi ya wanawake bungeni ambayo sasa imetimia 17 nchini. Purity Mwambia, KTN Leo.